Madina Online TV Mwanza. Subscribe. Kuonesha upendo.
ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أيها الناس اتقوا ربكم الذي khalaqakum min nafsin wahid wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ama ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala jalla jalalu, lakini pia na kumuomba rehma na amani azipeleke kwa kipenzi chetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake wote kwa ujumla kirama radhiallahu anhu. Naihusia nafsi yangu pia vile vile na kuhusieni nanyi ndugu zangu mliokusanyika hapa katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala jalla jalalu. Tumuogopeni Allah tabaraka wa taala, lakini pia na kumpenda Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, ama kwa hakika tunapaswa kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuweza kutufikisha katika siku hii ya leo, siku adhim, siku nzuri, siku ya yaumul jumaa, siku ambayo wapo watu wengi sana walitamani waweze kudiriki swala ya yaumul jumaa, lakini yeye Allah tabaraka wa taala jalla jalal hakutaka. Kwa kadari za Allah tabaraka wa taala, kuna wengine wanaumwa wako mahospitalini, wengine wanaumwa wako majumbani, wengine wamepata dharura za aina mbalimbali. Hivyo sisi tuliopata nafasi ya kuja kudiriki swala ya yaumul jumaa tukiwa ni wazima wa afya, neema ambayo ametujalia Allah tabaraka wa taala ya uzima na afya, tunapaswa kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kusema alhamdulillah rabbil alamin, kwani si kwa ujanja wetu, ila ni kwa kadari za Allah tabaraka wa taala jalla jalalu. Shukrani ndogo sana hii kusema alhamdulillah rabbil alamin, ambayo kila mtu anaweza kuisema. Hata mwizi akiiba, akifanikiwa kuiba, asipokamatwa anaweza akasema alhamdulillah. Shukrani ndogo sana, lakini sisi watu wa leo tumekuwa hatuna desturi ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kile kidogo alichotujalia. Tumekuwa ni watu ambao tumejawa na husda, chuki. Mtu akipata kitu fulani unajiuliza kwa nini fulani amepata, mimi sina. Unakosa shukurani kwa kile kidogo alichokujalia Allah tabaraka wa taala jalla jalal. Wakati Allah tabaraka wa taala anasema wa idh ta'adhana rabbukum wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Wa idh ta'adhana rabbukum, pale alipowatangazia Bwana Mola wenu, wala in shakartum la azidannakum, pindi atakaposhukuru wale wenye kushukuru, basi tutawazidishieni, basi tutakuzidishieni wale mliokuwa na shukrani. Wala in kafartum, na wale atakaokufuru, inna adhabi la shadid, hakika adhabu zangu zitawakumba ni kali. Umma huu wa leo umekuwa na janga kubwa sana, umekuwa na ugonjwa ambao unarudisha watu kimaendeleo. Huu ugonjwa kila mtu anao, kila mtu anao, labda mitume na manabii wa Allah tabaraka wa taala, lakini sisi wengine wote tunao. Husda, husda, chuki. Wapo watu wanatuambia kama husda ingelikuwa ni ugonjwa unaopimwa katika vipimo vya hospitalini, kana kwamba mtu anaenda kupima husda, je, nina husda au sina? Kama husda ingelikuwa ni ugonjwa sasa, basi ingegundulika ya kwamba kila mtu ana husda. Asilimia kubwa sana ya binadamu tungekutwa na ugonjwa huu husda.
Yani huu ugonjwa ndivyo ulivyo. Ukipea tu unakuwa na dalili mbili, yani dalili za huu ugonjwa. Sasa husda, ugonjwa wa husda, dalili hizo ni mbili. Moja, antakraha tilka ni'ma, kukerwa na neema, watuhibbu zawaluha, na kutamania itoweke. Sasa na wewe ujipime hapa, sikiliza kwa makini na utafakari wewe mwenyewe. Je, ugonjwa huu nao? Ugonjwa huu umenipata? Kama Allah tabaraka wa taala akimjaalia neema ndugu yako, jamaa au rafiki yako, mtu wako wa karibu, akijaliwa neema na Allah tabaraka wa taala, akijaliwa riziki, Allah tabaraka wa taala akamfungulia milango ya riziki, kanunua baskeli, kanunua gari, kanunua pikipiki, kafanya hivi, akimjaalia neema hiyo Allah tabaraka wa taala, jamaa au rafiki yako, wewe neema hiyo ikakukera, ukakasirishwa na ndugu yako kupata vitu hivyo, watuhibbu zawaluha, na kutamania itoweke hiyo neema. Yaani natamani hata hizo mali zake siziishe, siziwe hivi. Kama hali hii nakupata, sasa jiulize wewe mwenyewe hapo, je, hali hii nakupata au ishawahi kukutokea? Kama ndiyo, fahadha huwa alhusda, huu ugonjwa ndivyo ulivyo. Hii inaitwa husda, hii ndio husda yenyewe sasa. Yaani kama wewe mafanikio ya wenzako yanakukera, hutaki wenzako wafanikiwe, ukiona hivi unajiuliza kwa nini fulani, kwa nini yeye? Fahadha huwa alhusda, hii ndiyo husda. Lakini dalili ya pili ambayo kana kwamba mtu akiwa nayo na yeye pia vile vile anakuwa na husda, ni kutamania maharibiko kwa ndugu yako. Yani kama Allah tabaraka wa taala amemjaalia neema ya pikipiki, baskeli, wewe ukamwombea mabaya siliharibike, au hata akapata ajali huko afe tu, anaringa sana yule, sijui anakuwa hivi. Kama hali hii nayo inakupata, yani unatamania maharibiko kwa ndugu yako Muislamu, pia vile vile fahadha huwa alhusda, hii nayo ni husda vile vile. Yani chochote kile cha mwenzako kinakukera, unajiuliza, yani kinakufanya unajiuliza, kwa nini yeye na si mimi? Kwa nini Mungu kampa riziki nyingi? Kwa nini Mungu kampatia fedha nyingi na si mimi? Kwa nini yule ana nyumba nzuri na si mimi? Hii ni husda. Huu ugonjwa ndugu zangu Waislamu ni mbaya sana, ni mbaya sana, na ni ugonjwa ambao unaangamiza nafsi nyingi sana za binadamu. Yaani watu wengi sana wamekuwa wakikumbwa na ugonjwa huu wanaangamia, na Allah tabaraka wa taala hapendi watu wa namna hii. Sisi ni waja wa Allah tabaraka wa taala jalla jalal. Tunapoona mambo yangu hayaendi sawa, basi rejea kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio wakati wako huo kurudi kwa Allah tabaraka wa taala na kumwomba Allah tabaraka wa taala. Fanya tauba, muombe Mungu wako akusamehe makosa yale yote uliyomkosea, yale unayoyajua na usiyoyajua. Si ukipata na shida, tabu, unawaza huyu fulani nilimkosea, atakuwa ni fulani huyu, huyu fulani ndo kanifanyia hivi. Ukipatwa na shida, tabu, mambo ambayo yanakuumiza, Allah tabaraka wa taala anatueleza katika Suratul Balad ya kwamba mwanadamu ameumbwa katika shida, mwanadamu ameumbwa katika tabu. Sasa unapaswa kutambua ya kwamba shida, tabu, hiyo mitihani ambayo inakukumba katika maisha yako ni moja ya mitihani ya Allah tabaraka wa taala, ni moja ya vipimo vya Allah tabaraka wa taala kumpima mwanadamu ili atambue kati yenu ni nani ambaye anamwamini Allah tabaraka wa taala, ni nani ambaye anakiri uwepo wa Allah tabaraka wa taala na anatambua ya kwamba kadari zote kheri na shari kutoka kwa Allah tabaraka wa taala jalla jalal. Ikimpata shida, yeye analia na Allah tabaraka wa taala, anamuomba Allah tabaraka wa taala. Ikimpata njaa, anakuwa ni mtu mwenye subra, anamuomba Allah tabaraka wa taala. Kila baya linalomkuta anakuwa ni mtu ambaye anarejea kwa Allah tabaraka wa taala na kuomba radhi kwa Allah tabaraka wa taala. Hivyo tujenge desturi tuwe ni waja ambao wenye kuomba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala jalla jalalu, na waja ambao wenye subra. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu, lakini pia nakuhusieni nanyi ndugu zangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, lakini pia na kumwogopa Allah tabaraka wa taala jalla jalalu. Ndugu zangu Waislamu, ama katika khutba ya kwanza tumeangalia swala zima la husda, na tumeona husda ni ugonjwa mbaya sana ambayo unaweza ukamkumba kila mtu. Kila mtu anaweza kuwa na ugonjwa huu wa husda, na tumeona ya kwamba Allah tabaraka wa taala anatufundisha tukitaka kuiepuka husda tuwe ni waja wa namna gani. Lakini pia vile vile tujikumbushe na kisa kimoja cha Nabiullah Yusuf alayhi assalam. Allah tabaraka wa taala anatueleza katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, idh qalu, kumbuka, kumbuka ewe Muhammad, kumbuka ndugu zake Yusuf walipokaa kikao wakijadiliana juu ya Yusuf na kaka yake Banyamin, wakisema la Yusufu wa akhuhu ahabba ila abina minna. Yani watu wamekaa kikao wanajadiliana juu ya Yusuf na ndugu yake Banyamin, wakisema la Yusuf wa akhuhu ahabba ila abina minna. Tizama, Yusuf na ndugu yake Banyamin wanapendwa zaidi na baba yetu kuliko ni sisi. Wa nahnu usbatun, na ilhali sisi ni wengi kuliko ni wao. Wanajiuliza maswali ya kwamba fakaifa ahabba dhanaka lithnain akthara min aljamaa, hivi inawezekana vipi watu wawili wakapendwa zaidi kuliko ni wenzao wengi? Bila shaka mnaona hawa jamaa wanakerwa, wanakasirishwa na upendo wa baba yao juu ya Yusuf na ndugu yake Banyamin. Yaani hawa jamaa jinsi ambavyo baba yao anawajali sana Yusuf na kaka yake Banyamin, anawapenda sana kuliko ni wao. Hawa jamaa wanakerwa, wanaumia, wanakasirishwa, wanakarahishwa. Bila shaka mmeona sasa majibu yako wazi. Hii ndiyo husda yenyewe sasa. Wakawa wanajiuliza maswali sasa, mwisho wake uvumilivu ukawashindwa, wakaona a, haiwezekani, haiwezekani mzee awapende hawa sana kuliko ni sisi, na wakati sisi ndio wanaye, kwa nini anawapenda hawa sana? Hawa jamaa akaona haiwezekani, hapa mzee amezidi. Dawa yao ni moja. Wakakaa kikao, wakajadiliana, wakaona hawa jamaa si wanapenda raha, wanapenda bata, dawa yao ni moja tu. Allah tabaraka wa taala anatueleza katika aya 9, anasema uqtulu Yusufa au itrahuhu ardan. Hawa jamaa katika kikao chao wakaona ya kwamba huyu Yusuf na ndugu yake Banyamin si wanapenda raha, si wanapendwa sana kuliko ni sisi. Sasa dawa yao ni moja tu, tuwaue au twende tukawatupe huko mbali kabisa, ili tuone sasa hizo raha watazipataje, huo upendo wa baba wataupataje? Hapo sasa tukishawaua au tukawatupa huko mbali, Yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauma salihin. Hapo sasa ule upendo wa baba utahamia kwetu na tutafaidika badala yao. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka mnaona vile husda ilivyo, yaani mpaka watu wanaamua, wanakaa kikao, wanaamua kusema ya kwamba hawa watu tuwaue au twende tukawatupe huko mbali kabisa katika mashimo, ili tuone sasa hizo raha watazipataje. Hiki kisa ni kirefu sana, lakini nimekichukua kwa ufupi ili tupate kuelewa vile husda ilivyo. Sasa bila shaka mmeona hapa vile husda haichagui shekhe, imamu, maamuma, inaweza ikamkumba mtu yoyote yule. Lakini pia tunapaswa kuzilazimisha nafsi zetu zirejee kwa Allah tabaraka wa taala, tusiwe ni watu wenye husda, tuiepuke hii husda ili tuwe miongoni mwa wale aliowasema Allah tabaraka wa taala jalla jalalu ya kwamba wala tajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, hupati haja yoyote katika mioyo yao katika vitu ambavyo si mali yao. Hawana wivu, hawana tamaa, maana hivi ndiyo vyanzo vya husda. Ukiwa na wivu na kitu cha mwenzako, unatamana kitu cha mwenzako, hii ndio husda yenyewe, yani huu ndio mwanzo wa husda sasa. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anasema alhasadu yaakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhatab. Shekhe, husda ni kiboko, ni hatari hii husda. Ubaya wake hii husda, ukiwa na husda, yani husda inakula mema ya mtu yote. Yani ukiwa na husda, yale mema yako yote yale, husda inakula yote yale, inayala husda, kama moto ambavyo unakula kuni. Huo ndio mfano wa husda. Hivyo tumuombe Allah tabaraka wa taala tujalie tu ni miongoni mwa waja wema.
Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe, kuonesha upendo.